Habari ya wakati huu mpenzi na mdau wa Kimimbi Herbal Clinic. Ni wakati mwingine tena tunakutana kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Tumepata swali kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Ajuaye kutokea katika jiji la Dar es Salaam. Yeye anauliza, anasema hivi, amepata taarifa kwamba kuanza vitendo vya ngono kwa mwanaume kunamfanya kuanza vitendo vya ngono mapema mwanaume kunamfanya awe na shida ya upungufu wa nguvu za kiume anapofikisha umri fulani. Yaani mwanaume anapoanza vitendo vya ngono mapema, basi kunamfanya mwanaume huyu apungukiwe na nguvu za kiume anapofikisha umri fulani. Sasa ndugu yetu Ajuaye anauliza kwamba vitendo vya ngono vinatakiwa vianze mtu akifikisha umri gani? Asante ndugu yetu Ajuaye kwa swali zuri ambalo umetuuliza. Kwa kawaida katika swala la kimaumbile kuna hatua zile za ukuaji wa wanaume, na ni kweli kuanza vitendo vya ngono mapema kuna athari ya kupungukiwa na nguvu za kiume mtu anapofikisha umri fulani, lakini pia kuna madhara mengine makubwa sana. Kama unavyojua kwamba tendo la mapenzi lina madhara kwa sababu ndani yake lina magonjwa mengi. Kuna magonjwa yanayosababishwa na ngono kama vile kaswende, magonjwa yale kama vile kisonono, lakini pia na magonjwa kama ya HIV. Haya ni magonjwa ya ngono na magonjwa mengine mengi yapo. Kwa hivyo unapoanza mapema kijana wa kiume vitendo hivi vya ngono kwa maana ya umri mdogo vinaleta athari, kwa sababu kwanza unakuwa bado hujawa tayari kiakili, kifikra, lakini pia upeo wako haujapanuka kimawazo na kujua ni wakati gani utakuwa uko salama na wakati gani unakuwa hauko salama. Kwa hiyo vitendo vya ngono kuanza katika umri mdogo vina madhara mengi tena makubwa kwa wanaume lakini pia na kwa wanawake, kwa sababu utakayekuwa unafanya naye atakuwa sio mtu mzima, kwa maana atakuwa ni bado mtoto mwenzio. Katika stepu za ukuaji mwanaume anaanza kujisikia kufanya tendo la mapenzi pindi anapobalee, na kama unavyojua sasa hivi vyakula tunavyokula ni artificial na hivyo vinawafanya watu wakue haraka na matokeo yake wanaume wabalee mapema na wanawake alikadhalika nao pia wavunje ungo mapema kwa sababu ya vyakula hivi tunavyokula. Kwa unamkuta kijana miaka 14 anakuwa tayari ameshabalee. Sasa akisha balee maanake anajisikia kufanya tendo la ngono miaka 14, 15 na ikizidi 16. Sasa huyu anakuwa bado yuko mdogo. Kwanza misuli ya penis inakuwa bado haijakomaa kuweza kuhimili vitendo vya mapenzi, lakini pia yeye mwenyewe anakuwa bado kichwa chake hakijawa sawa kujua wapi anadhurika wapi adhuriki. Kwa hiyo anaweza akajikuta anapata madhara mbalimbali ambayo yanaweza kumletea shida katika maisha yake na kupata magonjwa makubwa sana. Ni vizuri kijana wa kiume atulie pindi atakapokuwa ameingia katika balehe, atulie mpaka atakapovuka umri wa miaka 18 na standard akifika miaka 20 hapo anakuwa yuko angalau akili yake inakuwa imetulia na anaweza kujua baya na zuri na akaweza kujiepusha na mambo mabaya. Kwa hiyo ni vema vitendo hivi vikaanzwa kijana wa kiume anapofikisha umri wa miaka 20 inakuwa ndo standard. Miaka 18 plus basi anaweza akaanza baada ya umri huo, lakini chini ya miaka 18 ni hatari sana. Na mwenye kufanya vitendo hivi chini ya umri huo, maana yake uwezo wake wa kurudia tendo la mapenzi unashuka anapofikisha umri wa miaka 30 mpaka 35, anakuwa na uwezo wa kupiga mpigo mmoja tu kwenye tendo la mapenzi. Yaani kijana wa kiume mwenye kufanya tendo la mapenzi chini ya umri wa miaka 18 anapofikisha miaka 30 uwezo wake wa kushiriki tendo la mapenzi unashuka na anakuwa na uwezo wa kupiga mpigo mmoja tu kwa siku katika tendo la mapenzi kwa sababu anakuwa mwili wake ameuharibu wakati akifanya tendo la mapenzi katika umri uliokuwa mdogo. Kwa hiyo anakuwa na uwezo wa kupiga mpigo mmoja tu kwa siku katika tendo la mapenzi. Asante ndugu yetu ajuae kwa swali lako. Kama una swali lingine lolote, tuandikie hapo chini swali lako nasi tutaliona kisha tutakujibu. Sisi ni Kimimbi Herbal Clinic, wataalamu wa tiba mbadala. Kwa tiba na ushauri, karibu sana kwenye kliniki yetu. Karibu.